Hi, welcome back to my YouTube channel. So leo tunajifundisha kushona shaggy doormats na tunatumia crochet, sijui ndio crochet ama ndio crochet. I think this is a crochet. Tunatumia, unaweza tumia ya 2.5 ama unaweza tumia ya 6, whichever uta find comfortable. Yani the size ama the kind of crochet unatumia hapa sio, hakuna special one, unaweza tumia whichever. So tuko na mat mesh pia. Mat mesh inakaa hivyo kwa wale wajui, mat mesh inakaa hivyo, yeah. Alafu natumia ile uzi kubwa, ile uzi nono ama niseme nono, yeah, whichever. So kwa kwanza the finishing ama the outer part tunashona kama vile, yani una crochet ya kawaida kama vile unashona sweater, you use the same pattern, una crochet ama una crochet uko nje, like the outer parts. Now when you're cutting your mat mesh, be very careful ukate vizuri, kwa sababu ukikata vibaya itatokea kama hiyo yangu where the outer part unapata the boxes are incomplete, so inabidi utumie the second row kwa sababu the first row hauwezi tumia. So tuta crochet the outer part, unazunguka round to have something demure, wanasema demure, yeah, ukuwe na kitu presentable, though it's not a must, but it is recommended at least mat mesh, mat yako itoke poa. So ukishazungusha, umeona venye a sample of what you should do, unafanya hivyo the whole of that mat. So itakuwa hivi. Ukishazungusha itatokea hivi. So the next part ni kukata uzi. Sawa? Ni kukata uzi. You can use anything. Kama uko flexible na mkono wako ni sawa. Kama unaweza pata kiplastiki kidogo yenye utakuwa unakatia pia ni sawa. But me I prefer box kwa sababu hii ikiharibika nitapata box nyingine. Sawa. So uzi ni ile kubwa. Then unakata box kulingana na urefu venye unataka uzi yako iwe. Kama unataka uzi ndefu sana unakata box kubwa kiasi, unaongeza hapo. Kama unataka uzi ndogo unaweza punguza idadi ya, unaweza punguza the measurements ya box yako. So box yako ndio ita determine the length of your uzi. Sawa. So kwa mfano yangu sijameasure, but tukianza kushona mat mpya nitawapatia the exact measurement. Sawa. So unazungusha hapo, usieke tight na usieke very loose, iwe a bit firm, ndo wakati wa kukata utapata kazi rahisi na utazikata uniform whereby all sides zitakuwa equal, si side moja ni fupi zingine ni ndefu. Sawa. Then sitazungusha mpaka mwisho because I just want to show you a sample, but kwa wewe mwenye utakuwa unashona unaweza zungusha round 1, round 2, round 3 ndo ukakata, but make sure umezikata uniformly where zote zatoshana, at least that way. So after umekata hiyo yenye ina detach inashikana na hiyo, shika katikati, shika katikati, kata one side, then again ukate the next side, ndo at least upate reasonable length. Ukikata side moja zitakuwa ndefu sana na zitakuwa zina overlap, hazitakuwa presentable sana. So that size sio mbaya. So tunatumia our crochet. So this is, I'm sure inaitwa crochet sasa. Tunatumia our crochet and this is how you make a shaggy doormat using a mat mesh. Step 1. Make sure latch imepita. Latch ni yako ka piece kadogo, I will show you clearly. Then ukishika uzi, make sure uzi zako huku mwisho ziko zimetoshana, ziko even, like side moja sio ndefu, nyingine sio fupi. Sawa. Haya, step 2, eka uzi hapo, then close it. Si lazima ufunge na mkono, itajifunga automatically, the latch itajifunga. So this is what I call latch. Hiyo ndio kitu inaitwa latch. Itajifunga, si lazima uifunge wewe. So vuta pole pole for beginners, Pole pole, make sure uzi imepita the other side, then make sure uzi imepita your latch, then you close and shika the other uzi ya hiyo uzi, shika kidogo tu, usi tighten your hands, just hold ndo the other uzi iende iweze kupita. So the same process, we repeat the same process again. Step 1, Then chukua uzi, make sure zinatoshana urefu. Yeah, the same process. Then make sure your pinky and your ring finger zi hold mat ama zishike chini, put some pressure chini, alafu your index na middle finger zishike crochet na nyuma, then kidole kikubwa ishike crochet na mbele. Umeona? Then unaweka uzi just like this, the first one venye tumefanya. Unaweka uzi, unaivuta pole pole, then make sure imepita all the way mpaka nyuma ya latch. Haya, umeona? Latch ndio hiyo. Make sure uzi imepita iko nyuma ya latch. Yeah? Then pitisha uzi mbele, itajifunga, then hold the other uzi just slightly, alafu vuta pole pole and you're good. You can tighten kama yako ni tight tayari, you're okay. So that is how unashona doormat. It's simple, the same steps, the same way. Yeah, so ni hivyo rahisi. So ukitaka kushika rahisi ni you exercise almost every day, because hii ni kitu lazima mkono izoee. Ukifanya leo kesho uache, utarudi process 1, but ukiendelea for roughly a week, the next week utakuwa like unaweza shona very fast kwa sababu utakuwa umemaster the process. So hivyo ndo unashona na mat mesh. But kuna alternative, unaweza tumia gunia. Kama hauna mat mesh, unaweza tumia gunia, which is a bit tricky, but it's the simplest ukishajua. But for beginners kidogo iko tricky kwa sababu ya speed nini, yeah. But ukishajua it is the simplest. So process ni ile ile, make sure imepita hapo latch imejifunga, hold that uzi, alafu vuta pole pole. And it's that simple. Ukifanya hivyo like 2 rows utakuwa uko sawa. Unaona? So nikisema uweke uzi ziwe uniform ndo end product zisikuwe zingine ni ndefu kushinda zingine. So you will end up with something like this. Unaona? But hii tumetumia gunia. Hii si ya mat mesh, hii ni ya gunia, but zote zina appear the same. They're just the same. Unaona? So I'll show you venye utatumia gunia kushona upate something like what you've seen before. Sawa? The same instruments tunatumia, the same tools tunatumia. Kitu inabadilika tu ni gunia. Na hapa ukitumia gunia ukiweka vertical, ama nisemeje, ukiweka when the whites are facing you, kama venye nimeweka mimi hivyo, I will only use white boxes peke yake. Umeona? Venye nimeweka hivyo, white is facing me, white boxes zina face mimi, so nitatumia white boxes only. Nikijaribu the other colored one, the blue and the pink, itakataa. So hiyo ndio uzuri ya gunia kwa sababu inakupatia pattern already. Sawa? And you use one box, you skip the other one. Unaona? Like nikitumia white, I can't use the next one which is blue, so I have to skip blue, then nitumie another white box. Umeona? I skip blue, I use white. Sawa? So hiyo ndio uzuri ya gunia. The same happening, nikiturn the other side, the colored ones naweza zitumia, but the white ones siwezi tumia. So you have to skip the white ones, you go to the colored, the blue ama the pink. Hiyo ndio uzuri wa kutumia gunia. So how to make a doormat ukitumia gunia, it's the same process. Unakata uzi the same, unakata uzi the same, tofauti tu ni hizo boxes. So here we go, the same process. Make sure latch imepita, then chukua uzi uniformly, zitoshane, zitoshane kama kawaida. Then the same same procedure, the same way ulikuwa unashona na mat mesh, it's the same way tunashona huku. Make sure your pinky and your index zime hold chini kwa mat. Your pinky na, sorry, pinky na ring finger zime hold chini, then index na middle finger zina hold latch na nyuma, then yes, like that. Unavuta, make sure uzi imepita nyuma ya latch, yeah, almost unaingiza inafunga, then unavuta, hold that uzi, unavuta slowly, then adjust. Sawa, the same same process, the same same process. You see, sasa siwezi access blue, I have to go to another white. But sasa usiruke blue nini, you just follow the same same line. Like kama unaenda vertical, you go vertical to the end. Kama unaenda horizontal, you go horizontal to the end. Sawa, like that. So I go to the next white box, the same procedure, chukua uzi, level it up. Yeah, the same same procedure, vuta, make sure imepita nyuma latch, put it back, close, hold, then vuta. And hivyo ndo unashona mat mesh. So just practice. You see, white, you skip blue, white again, the same procedure. Chukua uzi, level it up, make sure zinatoshana. Yeah, make it go the other side, make sure imepita nyuma ya latch, put it there, close, hold, and voila, it's that simple. So unaona zinatoka like size moja, sio ile zingine ni fupi, zingine ni ndefu, na hivyo ndo unashona. So unashona row by row, box by box, usiruke box hata moja, usiruke box, itaonyesha, yani itaonekana vibaya. So hivyo pole pole, practice makes perfect. Make sure you practice a lot, yeah, and you come up with something like this. So next video I'll show you how to maybe combine colors, how to make patterns with mark pens, without mark pens, and any other tool that utatumia.
Someone call the doctor, got a case of love bipolar, stuck on roller coaster, can't get off this ride.
So ya gunia inakaa hivyo after umemaliza. Then it's not compulsory to bind the outer part. It's not compulsory, bado inakaa presentable without binding it, iko sawa tu hivyo.
Someone call the doctor, got a case of love bipolar, stuck on a roller coaster, can't get off this ride.
Yeah, so inakaa hivyo. That is a sample of a mat umeshona na gunia. Very presentable and very demure. So we have another pattern. That is a simple pattern. We have another pattern. Don't forget to subscribe so that when I post another video,
Someone call the doctor, got a case of love bipolar, stuck on a roller coaster, can't get off this ride.
utaona how we make patterns and some other tricks. Same, bado imetengenezwa na gunia. So when you're subscribing, make sure you click on the notification so that when I post another video, you'll be notified.
So tuendelee kulearn pamoja. Very fluffy and comfortable. Unaweza weka kama doormat kwa side bed, whichever place uta find comfortable. So we continue with our practice ya kujifunza kushona. It's still the same process. So all along unashona box by box by box mpaka umalize. But kwa gunia sio lazima ubind huku mwisho, sio lazima ubind na uzi, but unaacha two boxes, like two boxes ndo unaanza kushona. Usishone mpaka mwisho kabisa kwa sababu itatokana. You see, huwa inatokana. So two boxes ndo uanze kushona. That one will be fine, haitatokana. So unaweza bind but unaweza acha hivyo. It's not compulsory kubind kwa gunia, but if you want to make it more presentable, just bind na whichever method unataka kubind nayo. So you're back to kushona, the same same procedure, the same easy steps. Yeah, I thought tufanye mwisho before we say bye bye. Yeah, so it's that simple, again and again. So unaweza shona the whole row, ukifika mwisho then come back again ushone. So after around 5 rows, I'm sure utakuwa ume pick up the pace and unaweza shona. So when watching a movie, maybe traveling, you have your own leisure time, try this out. So try your mat, uniambie venye yako imetoka. If you have any questions, I'll be glad to help. Sawa, so all boxes hivyo. So can't wait to see your mats. Till next time, ama till our next video. I think we'll stop there for now. So bye. Usisahau kujifunza. See how presentable it is. Yeah. So let's call that a day. Next video, I'll show you how to make such a pattern. Yeah, bye.